Najua nimefanywa CS. So mimi niona nimetoa tu razor blade kwa mfuko, ameanza kunikatakata hiyo kidonda. Una imagine.
Hey guys, karibuni sana to another episode of the Tameta Stories, and Tameta Stories is all about telling inspiring stories, interesting stories, educative stories. So today, on today's show niko na amazing guest na ako na story about an experience alikuwa nayo with her boyfriend. So I'll just give an opportunity first to introduce herself. Mambo?
Fiti fiti.
Oh, karibu sana Tameta, and tuanze tu na kutuambia kwa majina unaitwa nani?
Okay, naitwa Diana Njoroge from Embu. Mi ndio niko na YouTube channel inaitwa Kenya Media TV.
Okay.
Yeah.
Okay, so Diana, you were to share about story yako about an experience ulikuwa nayo with your boyfriend.
Yeah.
So maybe you just take the time and take us through the story.
Okay, I will start sharing my story from the time I was born up to where I am now.
Yeah.
Yeah. So my story starts back when I was born 1990s, and kuzaliwa my mom alipass 2005. So when my mom passed, everything ikakuwa ni yani ikatuhit sisi wote because I am born with my younger brother and my dad at that time was very drunkard. So vile my mom alipass ikakuwa ni hivyo. So ikakuwa ni kwenda kwa shosho side ya mom kukaa huko. At that time I was like 3-4 years.
Your mama alipass ukiwa how many years?
Nilikuwa 3 to 4 years still.
Oh, okay. Okay.
So vile alipass tukaenda kwa shosho. Shosho naye alikuwa anapika muratina and bread. Ah, sorry, muratina, chang'aa, hizi pombe kali kali because huko Embu pombe ni mingi sana huko.
Okay.
So alikuwa anapika muratina and chang'aa. So side ya mama.
Shosho alikuwa from side ya mama ama dad? Okay.
So ikafika time amekosa time yetu, atupei food, so tulikuwa tunakula muratina and bread, ugali and muratina, and we used to enjoy, by the way. So ikafika time
For breakfast ama for supper.
imagine tulikuwa tumeadapt kabisa. Si tuko na do, lakini sasa sisi tunasikia kula mkate na muratina and we adapted.
Yeah.
And ikakuwa hivyo, tukaanza kuadapt tabia za walevi pia. Story walevi wakiongea story hapa tunaongelea. Sisi tunapika mpaka pombe, tunarauka asubuhi. You know shosho and kukaa, ikifika ile asubuhi wakianza kupika pombe wanalewa hapo sasa.
Yeah.
So sisi mimi na my bro ndio tulikuwa tuna take over. So ikafika time kaanza kuwa ni tunapeleka pombe kwa watu wazee because where tulikuwa tunakaa,
Yeah. Oh, so shosho yako used to pika hiyo mratina alafu nyinyi mna distribute kinda.
no, people used to come, but sasa at times kuna wale watu wazee because mahali tulikuwa tunakaa kuna mteremko na hivyo sasa kuna mteremko na kuna hill, so mtu mzee anaweza teremka but ashindwe kupanda.
Yeah. Kupanda.
So ikakuwa ni akituma do shift yangu, kama ni yangu napeleka, kama ni ya bro anapeleka, yeah.
Okay.
Sasa tukakuwa tukifanya kazi ya wale, hata polisi akikuja hapo hata atuulize, sisi tunapeana tu hongo kama kawaida, tunawapea pesa yao wanaenda, and they used to do nothing because watoto hata wengi walikuwa wanakunywa hapo. So tulikuwa yani tulikuwa sawa, tulichanuka mapema.
Okay. Kama ukiwa na miaka kama ngapi hivi?
Hiyo 5-6 years.
5, 6 years. Okay.
So ndio at the moment of kupeleka ile pombe kwa wale watu wazee, ulikuwa unapata umeabusiwa physically and of which hukuwa unajua at that time. Ndio hata after some time ndio ulikuwa unasikia walevi wakiongea tu hapo nje wakisema about it. So ndio ukajua ni kitu mbaya, ika stop from there.
Okay, sawa. Acha tu nikukatize kidogo.
Okay.
Ukiwa hiyo 5 to 6 years, unajua in most cases unapatanga hiyo miaka watu wengi wako shule. Hiyo wao uko shule hiyo time? Ama what happened?
Time ilifika tumeassaultiwa, shosho wa dad, mama ya my dad ndio alisikia hiyo story. Kusikia hiyo story akatukujia. So kutukujia ndio alitupeleka shule. Yeah.
Hiyo ilikuwa 5 to 6 years hapo.
Yeah.
Ndio mkatoka kwa shosho your mom, mkaenda kwa shosho to your dad.
Yeah. Huyo ndio sasa at least akatu introduce kwa church.
Okay.
Tukaingia kwa OVC groups, tukaweza kusaidiwa na tukasoma.
Okay.
Yeah.
Okay, so life after hapo ukiwa kwa shosho ya dad. Tunataka tupige story from life after hapo mpaka venye ulikuja ukakutana na boyfriend yako.
Tumelelewa tukiwa wengi saa hii. Tulilelewa tukiwa wengi hiyo time. Hata kama saa hii hatupatanangi, tulilelewa tukiwa wengi, shosho alituweza by the way. Na tunapika githeri kila siku, kila siku, kila siku. And maisha ikasonga. It was nice.
Okay.
At least yeye ndio nasemanga ndiye alikuwa mzazi wa karibu because still at that time my dad alikuwa bado anakunywa pombe sana sana sana. Mi nilimaliza form 4 2015 na yeye my bro akamaliza class 8 2015. Though tuliingia shule the same time, but mi nilikuwa nimemwacha kidogo. So Time namalizia shule ndio my dad na yeye anaacha pombe, akakuwa amegonjeka sana, so akakuwa haezi kunywa dawa na pombe. So hapo ndio aliacha pombe kabisa nikimalizia form 4. Yeah. 2016 babangu alikuwa anauza bangi. Sitakangi kusema juu hii ndio ilinilea the last year of my secondary time. Alikuwa anauza bangi. Though alikuwa ameajiriwa, ya.
Uko Embu tu. Okay.
Alikuwa ameajiriwa. So ikafika time akashikwa na bangi mingi sana mpaka ilikuwa kwa Citizen TV. Watu vile wamepatikana na Embu bangi mingi worth millions. Hapo ndio akakuja akafungwa prison kutoka 2013 mpaka 2020. Ah, sorry, not 2013, 2016, 16, yeah.
16.
So kufungwa, si unaona sasa hata huwezi endelea na masomo tena.
So ukiwa kwa shosho kwa your dad, shosho huyo side ya baba, your dad ndo alikuwa anawalipia school fees.
Yeah, nikimalizia form 4. For me nikimaliza form 4 ndio babangu aliacha pombe kabisa na akapona.
Oh, but yeye ndo alikuwa analipa school fees hiyo time ukiwa shule before ashikwe.
No, no, no. It's only that last year.
Oh.
Last year form 4 too.
Okay.
Yeah. So ndio sasa ikafika wameshikwa na bangi. Siwezi endelea na college, nilikuwa nimepass 4 by the way. Siwezi endelea na college. Bro na yeye ameshindwa pia kuendelea, amemaliza class 8, amepata marks, alikuwa amepata marks, sitasema ni ngapi, alipata marks, lakini akasema mimi sasa babangu kwa ameshikwa, mimi ndio mimi siwezi endelea kusoma. Tukaforce mtu ai, tukaona ni acha tu tuachane na yeye. Sasa nikaanza kufanya nikatoroka Embu sasa. Nikakuja Nairobi kwa after form 4.
After form 4? Okay.
My dad alikuja kupata na girlfriend, alikuwa very violent, anakunywa pombe. So ikakuwa ni sasa huyu ndio nafaa kuita my mom. So ana misbehave mbele ya babangu, babangu akuwa job, anamuinterrupt. So ikakuwa hard. Mimi nikatoroka. Kutoroka, the next following year 2017 babangu ndio sasa akashikwa. Akafungwa, that is prison ya Embu Majimbo. Akaacha huyu, akamwacha akiwa na ball. Mtu huyo alipassingi 2018 February akiwa na 10 months. Because nakumbuka hiyo time mtoto alikuwa hospitali, mimi nilipigwa simu na unknown number nikaambiwa mtoto wako hospitali na mama yake Embu. Because ilikuwa na weekend, mimi nikateremka home. Kuteremka home sasa ilikuwa Tuesday. Ilikuwa Monday, niliteremka Monday. Ah, no, it was not really on Monday. Niliteremka Saturday, nika Sunday, Monday, mtoto akakufa Tuesday. So mimi nilikuwa naenda kumuona daily daily daily. So naenda kumuona hosi and then naenda prison kuona babangu.
Babako ya.
So ikakuwa ni everyday niko hivyo, nikaomba off kwa job, hivyo hivyo hivyo. Ah, ikafika time hiyo Tuesday nikapigwa simu usiku saa 2 nikaambiwa, ai, hebu kuja kuja, nikasema nini sasa? So nikashangaa, nilikuwa nimeacha nimepigia my dad story, nikamwambia hata wanafaa kudischargiwa anytime from tomorrow because nilikuwa nimeona ni kubaya because mtoto alikuwa amewekwa mapipes huku, hakuli nini nini. So nikajua it would be bad. So ikakuwa hiyo siku tu kwanza nimepromise babangu anatoka kesho ndio mtoto amekufa. Ah, ikakuwa ai, ikakuwa ni hit kwangu. I cannot go to see dad. Nikakuwa siwezi tena sasa, nikashindwa nitaenda kumuelezea aje because nilikaa mwaka mwingine mzima before nirudi kumuona huko prison.
Aje.
Yeah.
Hiyo time bado ulikuwa job huko Nairobi?
Eh, bado nilikuwa job huko Nairobi. Nilikuwa nakaa Waithaka huko Kawangware areas.
Okay. Okay, sawa. Umetuelezea about childhood life yako.
Yeah.
So tuingie, how did you meet your boyfriend?
Oh, at first I got pregnant in 2019. It was a very fast pregnancy. Umesikia hiyo?
What do you mean by that?
Ah, because it's someone I didn't know for long.
Oh yeah.
So you mnajiingiza kwa mapenzi and then you get yourself pregnant.
Mlipatania wapi?
Ha? Huku tu Nairobi.
Details umetuficha.
Details disclosed.
Yeah.
Hapana. So by then mimi nilipata ball within a very short time. I say I didn't take time. So after kupata, the baby daddy was not responsible, so nika move on, nikabeba mimba yangu poa, na nikapata mtoto na CS. So this time me I am alone sasa, niko peke yangu, tushaachana kabisa kabisa ile mpaka nimerudi job, mi nimekuwa stable, nimeandika mpaka msichana wa kazi. So after a year, and then nikaona, at least I have to move on with someone else because itafika time tu nita move on.
So nikapatana na jamaa. Kuna jamaa tulikuwa tumepatana naye hapo nyuma online. Tulikuwa tumepatana mara kadhaa kidogo tu. Kwa sababu hiyo time nilifika nikakuwa niko na mimba ya mtu mwingine. Sasa unajua nikacheza chini, sasa tulikuwa tunaongea. Sasa tukakuja kupatana. So kupatana akanishare story yake. Akaniambia vile wife yake pia alienda na mtoto wakaachana. So ikakuwa ni roho mbili zimepatana, heartbroken. So and before tukapendana kabisa. Ikakuwa so yeye ni yule mtu anataka tu company. Yeye hataki mambo mingi. Yeye anataka tu company. Like if kukunywa pombe, bashes, parties. We used to go like kama leo tuko hapa Ruiru, kesho tuko pale Kimbo, ikakuwa hivyo. And because pia mimi nilikuwa nataka ile company, nilikuwa lonely yani, ikakuwa hata mimi nataka hiyo company.
Yeah.
That is how we started. Tukaanza sasa bashes, weekdays niko kazi, weekends hata msichana ndio off. And tukakuwa tumeadapt kabisa. So that is when nikakaa chini hivyo nikasema, niko na mtoto kijana, I have to get some time with him. Sijui sasa unaona, mimi hata nasemanga saa hii Tameta, nasemanga if it is the worst decision that I made, it is that one, that nitulie nikae kwa nyumba niachane na mambo ya huyu boyfriend, because this boyfriend did something that I could not expect. Alikuja, mi alikuwa ananipigia simu, sikuwa nachukua, si nilikuwa namuignore ile kumuignore. And then the same same week alikuwa amenipea pesa ya hao ka shopping.
Yeah.
So unaona sasa siku hizi msee unamlenga ati amekupea pesa. Mi nikapigwa, alikuja kwa nyumba saa 6. So nikauliza ni nani. So hiyo time nilikuwa nimepea msichana off. Nikauliza ni nani, akaniambia ni yeye. But juu hatujakosana kwa roho yangu, mimi nikafungua mlango.
Mlango, yeah.
Kufungua mlango tukaanza maswali. Kakuwa sasa tumeanza violence, kujibizana, hivyo hivyo hivyo. So hapo ndio mtoto alikuwa amelala, mi hata sasa tukaanza ni sasa tumeanza kurushiana mangumi hivyo, si unaona? Like umekuwa violent kwangu.
Ilikuwa like a physical fight hivi.
Yeah. Though not, it was not really physical. Yes, haikuwa hata hiyo because mi napenda kunyamaza at times. Eh?
Yeah.
So yeye ananiuliza na nyamaza, so yeye anajam juu ya hiyo. So alikuwa anajua nimefanywa CS. So mimi niona nimetoa tu razor blade kwa mfuko. Ameanza kunikatakata hiyo kidonda. Una imagine alinikatakata hiyo kidonda na akatoka, aliniacha nikibleed kabisa kabisa.
Hey. Na hiyo after umefanyiwa CS, hiyo kidonda ilikuwa imekaa for how long hivi?
Ilikuwa imekaa 1 year, almost 1 year.
One year. Na kuja akaikata.
Yeah, alikuja tu hiyo kukatakata huko juu kuharibu kabisa. Yeah.
Na hiyo time ulikuwa kwa nyumba peke yako ama huyo msichana kazi alikuwa?
Hakuwa, it was on a Sunday.
It was on Sunday. Okay.